Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ولد الهدى فالكائنات ضياء وفم الزمان تبسم وثناء. هذا يتيم فقير زانه شرف من أجله تكرم الأيتام والفقراء. Kwanza nimshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kupewa makamu makubwa ambayo binafsi silingani nayo, lakini najua ni kaida ya walimu zetu, basi kupenda wakatusimamisha simamisha ili na sisi tuonekane onekane, isije ikatokea pahala pengine ukaniona nimesimama na sema ukasema huyu makamu haya kapewa, lakini vile vile ni kuaridhishwa hapa tuna ardhi mbele yao kubwa. Ni washukuru viongozi wangu na Mola Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri kwa kuniona na mimi kusimama katika shughuli kubwa kama hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zangu hadhara kama hii ambayo bila shaka kila mmoja anakuwa kafika na anajua namna gani kitu kilichomtoa nyumbani kikamleta hapa, si kingine ni dhikrul Mustafa, ni utajo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yule Mola Subhanahu wa Ta'ala awaambia masahaba kwamba asithubutu yeyote kuinua sauti yake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama haitatiiwa amri kama hii, basi zitaporomoka amali zao. Na sisi yakini tunaamini kwamba katika hadhara kama hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo. Kwa hiyo bila shaka adabu ya utulivu, kunyamaa ni kitu kinachotakiwa kiwe ndani ya nafsi zetu tunapokuwa katika majalisi kama hizi, ili tusiondoke na mabaya, tusiondoke na madhambi. Nisiseme mengi, Sheikh, naona niishi hapo, lakini nihitimishe maneno yangu kwa maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo anayarekodi katika sura Yunus: Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Masheikh wanatambua na huu ndio ungwana ambao unatufanya sisi tuwe na uhalali na wajibu na ulazima wa kuwa katika eneo kama hili. Wal afwa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla sijampa nafasi mwenyeji wa hadhara hii, niseme hivi: